3. Waebrania 3 na ile aya ya 12 ambayo inaungana na ile sehemu ya asubuhi. Hapa vimewekwa, inatoka moja inaingia ya pili. Bado tupo kwenye hao. Kujua dhambi ni mbaya kiasi gani na kwamba inashughulika na Mungu dhambi, na inanifanya mimi nichukue nafasi ya Mungu, na kwa kitendo hicho ninajitenga na yeye, na hivyo mshahara wake inakuwa ni kifo. Ni stage ya kwanza muhimu sana ili kufanya commitment. Lakini kuna stage ya pili. Hebu soma hiyo aya, Waebrania 3:12, ambayo inatupatia mtasari wa ile ya mchana. Soma. Ndio. Aha.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu wa moyo mbovu wa kutokuamini,
Angalieni ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu wa moyo mbovu. Huo mbovu ni upi? Kuto kuamini ni moyo mbovu.
kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Na kuto kuamini ni kujitenga na Mungu aliye hai. Angalia vizuri jambo hilo. Na hiyo ndio tulikuwa nayo wakati wa asubuhi. Unbelief means separation, means doubt. Diakrino. To separate one's self. Afadhali ingekuwa ni kuseparate vitu, but you cut yourself from the source of life. That means we become dead people. When we are not connected, then we are dead people. Hiyo ilikuwa ni mchana asubuhi. Mchana jioni hii nenda aya ya 13. Anapomaliza tu kwamba kutokuamini ni kujitenga na ni moyo mbovu. Sasa angalia aya ya 13, Hebrews 3.
Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 13 anasema, lakini mwonyane kila siku
Anasema toa maonyo kila siku, daily.
maadamu iitwapo leo,
Imradi ni today, kila siku.
ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Ila mmoja wenu asiwe mgumu kwa udanganyifu wa. Hii ndio sehemu ya pili ya leo. Naomba usikilize vizuri. Sin. Sin is deceptive. That's why even knowing the sinfulness of sin, the gravity of sin, we may keep on sinning. Why? We sin at the expense of others, even hurting others. We hurt people because we are. Why? Sin is deceptive. Dhambi inadanganya. How? It, angalia inavyofanya dhambi. It's a living power. Sikiliza vizuri. Unajua saa nyingine tunapozungumza kwamba the word of God is living, hatujui why. Kwa sababu the word of God it is ndio inayoweza ku attack the motion of sin. Ngoja kidogo usikilize jambo hili kwamba sin is a living power. It's a power that has life in it. How does it work? Sikiliza vizuri kinachofanya. Sin ina creep in. 1, 2. Ina steal. Creeps in and steals away a soft heart and replaces with a hard heart. Hii ni utendaji wa dhambi. It changes the condition of the heart from softness to hardness. Lakini haifanyiki over suddenly. It's a process. That's why inadanganya. Ni process. Anasema muonyane kila siku ili mmoja wenu asije akakutana udanganyifu wa dhambi. Ile neno inazungumzia habari ya process, slowly but surely, from one stage to another, working against your motion, against your status, to make sure that your heart changes from softness to hardness. Mpaka ijefikie pale. Ndio maana anasema unaposikia usifanye moyo kuwa mgumu. Wakati Musa anatuma kwa Farao, the heart was not hard like that. Lakini aliruhusu taratibu Farao mpaka Biblia inasema akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Hiyo ndio ubaya wa dhambi, inadanganya. Na Biblia inaeleza pia wakati dhambi inadanganya kuna kingine kutokea ndani. Na hii ni ajabu sana. Hawa wawili wakikutanisha vichwa, tunakuwa kwenye mtego. Jeremiah 17. Yeremia 17 na ile aya 9. Jeremiah
Yeremia 17 aya ya 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
aya 9 nasema, oh I say,
una ugonjwa wa kufisha,
una ugonjwa wa kuua, kufisha maana yake wa kifo.
nani awezaye kuujua?
That's the problem again. Sin is deceitful. And the heart again is deceitful. Kwa nini ni uongo? Kwa sababu it is not always discovered. Yaani mtu anaweza akakubishia kweli, yani hamna. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inadanganya na moyo ni mdanganyifu. Sasa hivi viwili, dhambi na moyo, na hakuna asiye na moyo, na kwa sababu vinapokutana vikawekwa vichwa vyake viwili, hapo ni hatari. Ili ujue moyo unakuwaje mdanganyifu, Yesu akataja na akaelekeza pia, akamwambia Paulo aeleze aina nyingine. Ameisema kwenye Mathayo 13 aya 22, akasema udanganyifu wa mali, the deceitfulness of riches, wealth, success and whatever. Yani hiyo vitu from the heart. Na anaelezea ile mbegu iliyodondoka, anasema hiyo inayodondoka hapa ni wale ambao kuna, akataja moja, kataja mbili, na katika hizo ya tatu alizotaja akasema udanganyifu wa mali. That's why corruption will not come to an end until it comes, because it offers you, promises you success. Na hiyo ni indicator ya deceitfulness of the heart. Hiyo anasema ni udanganyifu wa mali. Anazungumzia habari ya mafanikio. When you talk about success, unazungumzia habari ya kupambana na maisha, habari ya kuishi. To live is to do that. To live is to do that. Kwa hiyo inatoka, haya ndiyo maisha. Halafu Yesu anasema hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa thus says the Lord. It is written. Na anaposema namna hiyo anasema that is life. Moyo unasema no. Corruption inakusaidia mahitaji yako. Kwa hiyo unatoa rushwa ili upate ajira. Na kwa sababu sasa hivi ajira ni kilio kwa vijana, kwa hiyo unasema unajua, sikiliza, huwezi kupata kazi bila hongo. Hey, weka hapo. Na unaona mwenzako kweli alienda akatoa hongo, jina likatokea.
Yuko Sumbawanga. Ameajiriwa tayari, anakupigia simu, vipi bro? Ah, safi bwana. Ah, utazunguka sana na ofisi. Anasema basi niunganishe basi. Ukikosa uti wa mgongo unatafuta connections za kidunia. Sikiliza ndugu zangu, it is deceitfulness of sin. Ukiona unaamini kwamba ili uishi mpaka uajiriwe, na ukishaamini hivyo utafanya udanganyifu huo, kwa sababu utakutana majibu bila kitu kidogo, hakuna ajira. In a promised life. Unfortunately, sin promises what it does not perform. Kwa hiyo anasema udanganyifu wa mali, maisha, mtu asikudanganye bwana. Hela, tafuta pesa. Wakati fulani nasikia paka hizo kauli kwenye kanisa, ninawaangalia. Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Wewe unawatia kiu ya kutafuta pesa. Shauri yako. Waambie watu fanya kazi siku sita, utende mambo yako mangapi? Siku ya saba. Waambie watu Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Watu wametafuta pesa mpaka wamepata mvi na hawajazipata, lakini wanaweza kufanya kazi siku sita. Deceitfulness of riches. Kwenye heart ambayo ni deceitful, akaeleza hapa, anaandika kwenye Ephesians 4:22. Angalia anachoandika pia. Hivyo vyote vinatoka kwenye udanganyifu wa moyo. Leb in Hebrew. Leb. Anaeleza nini? Waefeso 4 aya 22. Moyo unadanganya.
Waefeso 4:22, neno la Bwana linasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Anasema wakale, utu wa zamani, tamaa zenye kudanganya, tamaa zenye kudanganya, the deceitfulness of lust, desires from the heart of lust and riches. Now hizi dhambi ndio the floodgates of the enemy. Kesho utakuja kuangalia hii ni kitu gani, why riches and lust. Ndizo Yesu anazungumzia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walikula, walikunywa, walioa na kuolewa. Halafu anasema wakati wa Lutu walipanda na kujenga. Economic activities that does not put God ahead. Udanganyifu wa mali, udanganyifu wa tamaa. So lust and riches. Hiyo ni magurudumu makubwa mawili ya udanganyifu wa moyo. Tomorrow. Kwa hivyo anasema inadanganya, inakuofa kitu ambacho haiwezi kutoa. Inasema tutatoa nini? Nitakupatia kuishi. Kwa hiyo mtu anafanya anachoweza, njia zote ni za uongo, lakini apate maisha. Udanganyifu wa moyo.
Halafu anafanya, anaona udanganyifu wa tamaa, lust hii, appetite and lust ambavyo viko kwenye sehemu moja vinadanganya. Let's go back now to the book of Daniel. Uone Daniel 1, kwa sababu tuko pale kwenye kwa nini waliazimu wale vijana. Hapa kuna nini? Soma Daniel 1 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Hebu soma pale.
Danieli 1 na ule mstari wa 5 inasema hivi: huyo mfalme akaagiza posho ya chakula kwa mfalme, cha mfalme
Nasema chakula cha mfalme
na ya divai aliyokunywa.
ndio
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
miaka 3 wanakula ile special diet
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
ili hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Nataka uangalie ile diet ilikuwa ifanye nini. Soma usikie.
Mstari wa 6. Basi katika hayo walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Wanatajwa sasa. Aha. Ndio.
Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego.
Kawapa majina. Halafu aha. Naona eti anawabatiza majina.
Mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Aliasema moyoni mwake. Ndio. Mstari wa 9.
Mstari wa 9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
Alipoazimia, usisahau the law of supply and demand ambao tuliangalia mchana. Walipo determine, ilikuwa ni wito wa kujitoa kwao, and God intervened, kawapa kibali. Angalia aya ya 10.
Mstari wa 10 anasema hivi: mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Nasema akasema ninamwogopa Bwana wangu. Ndiye aliyetoa hii budget ya msosi.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu?
Unasikia? Ngoja. Ile diet ilikuwa ni nourishment. Ilikuwa ndio msosi unaoleta afya. Ninyi msipokula huu msosi hamtakuwa na afya. Afya zenu zitakuwa dhaifu, goigoi. Mimi nitauonaje uso wa Bwana wangu? Namuogopa mimi, ataniua. Ili ujue sio tu kwamba wale baada ya miaka 3 wasimame, ilikuwa ni mulo unaowafanya wawe na afya. Na Daniel na wenzake wasema no, hiyo haileti afya. Nebukadnezar na huyu anasema ndio inaleta afya. Kwa hiyo wanasemaje vijana? Hapana. Kisha akasema test us for how many days? 10 days. Hiyo kauli haisemwi hivi hivi mpaka uwe na connection. 10 days. Eti tayari uso umebadilika. We. Eti sisi tutakula hii, tujaribu kwa siku 10. Hiyo ni neno zito sana ambalo ina maana if not mtakula budget ya mfalme. Kwa hiyo kusudi lilikuwa ni ina promise, ile diet ilikuwa na promise siha njema. Sin is deceitful. Nataka usikilize jambo la pekee. Ina promise good health. Ingelikuwa matangazo yote ya sigara, ya pombe, wanaleta watu ambao walishachakazwa na pombe, wanakuletea mtu ambaye amevuta sigara ambaye imemfanya kuwa yani ovyo, watu wasingelivuta, watu wasingelikunywa pombe. Ila wanapoleta ile matangazo yana promise good health. Kama ni vyakula fulani ambavyo unaona vinang'aa, vinameremeta, halafu vinawakawaka, Unaona kabisa hapa kuna afya. Yaani ukiangalia kile chakula namna hii, hii ndio afya bwana. Sin is deceitful. Deceitful. Inaahidi. Sikiliza anavyofanya dhambi. Dhambi inaahidi kuleta furaha. Promises us happiness and joyous life. Ingelikuwa dhambi inaleta ukali, inaleta uchungu, inaleta hiki in the first place, tusinge attempt. Ila it is deceitful. Ina promise happiness. Inaonekana ni tamu kwenye Job 20. Ayubu sura ya 20 ile aya ya 12 mpaka 16. Ona Biblia inavyoeleza, na ule utamu inaoelezewa sio unaotokana na brain, bali unaotokana na lust, unaotokana na epithumia, na inatokana na appetite. It's not about the principle, it's about feelings and emotions and everything. So my Job, dhambi inatengeneza aina fulani ya utamu. Hebu soma.
Job 20.
Yani nimerudia rudia hivyo hujakamata. Ayubu 20 aya 12 hadi 16.
Asante. 12 anasema, ingawa uovu una utamu kinywani mwake, ingawa auficha chini ya ulimi wake.
Inasema uovu una nini? Ngoja, ngoja, ngoja. Uovu una nini TUCASA?
Utamu
Utamu wake uko wapi?
kinywani.
Na saa nyingine wanasema, hey, jamani dhambi ni mbaya. Wakati wanasema we ni mbaya kweli? Ni tamu.
Ingawa auficha chini ya ulimi wake,
Iko kwenye ulimi, iko kwenye midomo, kwenye lips, iko kwenye tongue. Dhambi iko pale, ni tamu, lakini wewe angalia inakoelekea. Hebu soma mpaka aya ya 16.
ingawa auhurumia asikubali kuacha uende zake,
Hataki kuachia uovu uende zake.
lakini akaushika vivyo kinywani mwake.
Anaushika kabisa kwenye kinywa chake, anatafuna.
Hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake.
Du. Nyongo za majoka tumboni.
15.
15.
Amemeza mali, naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Aimeza. Atayatapika tena. Atayatoa tumboni.
16.
16.
Ataumwa sumu ya majoka,
Itakuwa ile ni sumu ya majoka.
na ulimi wa fira utamuua.
Ni sumu ya fira. Ingelikuwa mtu anajua dhambi ni sumu. Nikasikia mtu mmoja anasema, unajua mke wa mtu ni sumu, lakini mume wa mtu ni maziwa. Foolishness. Na ni mhubiri, watu wasema amen. Nchi ya Tanzania. Kwamba mke wa mtu kuzini naye ni sumu, lakini mume wa mtu jamani, aha, yeye ni maziwa, ana neutralize sumu. Sin is deceptive. Ni sumu inayoshuka mdomoni, huwa ame sugar coat. Sugar coated poison. Ni kama zamani tulipokuwa tunatumia dawa zile za chloroquine, sorry, za quinini, wanaikava na kitu kitamu, maana ni chungu. Ibilisi haleti dhambi ikiwa chungu, ana ikava. Ukionja kwenye mdomo na you feel good, you feel somebody. Ingelikuwa kupenetrate katika zinaa na unaona uchungu, tusingerudia. But sin is so sweet in the tongue, mpaka unang'ang'ania hutaki kuachia. Nilikuwa kwenye camp meeting mwaka fulani mahala fulani, kijana mmoja aliposikia ujumbe anajitoa, na wote walikuwa ni wanafunzi. Halafu mmoja yule binti, wote hao ni Waadventista hao. Mmoja alikuwa hajabatizwa, huyu ambaye ni wa kiume. Sasa ameamua kuitikia, akagundua dhambi ni mbaya, akamwambia yule binti ya kwamba mimi hii biashara tunaacha. Binti akasema mimi sikuachi. Unaweza ukaona kama ni play vile, reality. Yule kijana akaja akatufuata wachungaji, akiomba msaada, anafanyaje? Dhambi ina password, inafuatilia wewe. Tena unapoamua kuacha ndio inakujaga bure bure.
Uliokuwa unahangaikiaga zamani mpaka unatoa jasho, sasa ndio inakujaga yenyewe, unaamuka tu hii hapa. Sio tena ya kuhangaikia. Ulikuwaga unaonga ndipo wapate, saizi wewe ndio unaongwa. Sin is deceitful. Kwa hiyo kujua dhambi ni mbaya, inaua, na kumfanyia Mungu dhambi haitoshi mpaka ujue inakuwaje mpaka niendelee kutenda. Ina sifa moja mbaya, inadanganya. Huwezi kudiscover. The moment you discover, imeshakulipua. Ndio maana Ayubu anasema ingawa anaing'ang'ania, kwa sababu anaonekana ina promise happiness, ina promise yule utamu, unazungumzia habari ya happiness, na ndio maana anaona no, hii dhambi imehold out my joy. Kwa hiyo I must get it because my joy is there. So when sin is treated like joyous thing, something that brings happiness, promises the reality of this life, that is the deceitfulness of sin. Hiyo ndio ubaya wa dhambi inavyofanana. Kwa sababu inaonekana usipofanya hiyo kitu, hiyo ndio ina furaha yako, ndio ina happiness, ina ile joy yako. Kwa hiyo inabidi uinani tu, maana hii rushwa ndio inaleta maisha haya ambayo ni yenye furaha, kwa sababu hali ya kiuchumi imetengenezwa vizuri. Unapoingia kwenye ngono inasema hii ndio furaha, you feel good, kumbe haujui ni hormones tupu kwenye ulimi peke yake, kwa sababu ni play ya hormones peke yake. Ingelikuwa zinaa yenyewe iko namna ile, tusingeona alichofanya Amnoni kwa Tamari, ambaye aliamua kuugua mpaka akakonda kwa sababu ya binti wa mfalme ambaye ni dada yake, mama tofauti. Lakini alipoingia kwake tu mara moja, ile ya mdomoni ikafade away. Ndicho mtumishi wa Mungu anapambana hapa kwamba ingelikuwa ngono ni kitu ambacho kina cement marriage, watu wasingeliachana, lakini ngono haiwezi ku back up marriage. Usijidanganye. Ndio maana unaona watu wako mahakamani, mwanaume safi kabisa kabisa, dume la mbegu amesimama mahakamani. Nasema mwanamke usimtaki. Mimi yule hamna. Unasikia mwingine, mimi watu mkinipa bure sichukui. Lakini unaona ni mwanaume ambaye ana thamani hapa na pale kwenye jamii, anakubalika, lakini leo mahakamani anasema simtaki. Na ukiona mwanamke anasema simtaki, ni mwanamke ambaye wengine wakimuona anasema da, huyu jamaa ameharibikiwa nini? Mwanamke huyu? No, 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 no. Ni kama unamsubiri tu uje umdake huku. We. Muulize Amnoni. Tamara alikuwa ni super lady, a virgin, ambaye mpaka Amnoni alishiwa pozi. Hakidhani hiyo kitu ni utamu wa kwenye tumbo, ni wa kwenye mdomo, a fraction of a second. Kwa sababu vyote vinavyohusika na emotions and feelings ni temporal. Huwezi kufanya maamuzi kwa ulimi isipokuwa the brain. Kwa hiyo anasema anaung'ang'ania uovu, anaona una utamu, una utamu, una utamu. Nakutana na kesi nyingi sana mpaka mtu analia machozi, afanyeje kurudisha nyuma, lakini haiwezi kurudi nyuma. Na saa nyingine mpaka anadhani mpaka Mungu aonekane amemsamehe, mpaka aondoe changamoto alionayo. Inabidi umueleze hata yule mwizi msalabani, he was okay, na bado alikufa msalabani. Ugly scars can remain. Inaweza ikabaki. Hii ndio ubaya wa dhambi, inadanganya, ina sugarcoat. Kwa hiyo ukionja kitu kitamu, unaonja maisha, unaona yamepigwa jeki kiuchumi, maisha haya ndio maisha yenyewe haya. Piga jeki. Kama ambavyo watu leo wanasema, unajua kutoolewa ni, anaeleza alikuwa ameolewa, alafu anasema tena wengine pasa wanakuja wanasema eti ni single mother. Hakuna language yoyote Indo European language inayoita single mother. Huo ni uhuni tu.
Ni uhuni. Ni single parent, not single mother. Hakuna mother anayezaa akiwa single. Hiyo reproductive system haipo kwa mwanadamu. Ila ili uonekane hiyo sio dhambi, alikuwa muhuni ama alifanywa uhuni, halafu anasema single mother. Single mother ni Kiingereza cha wapi hicho? Hakipo. Kwa kuwa ninyi wasome neno muangalie hiyo single mother ni nini? Pumba tupu. Hakuna. Failure ya mambo ya immorality, alafu leo yanakuwa ya kishujaa leo. Ni sana watu wanaofiwa leo eti wanaitwa majasiri. Who told you? Yaani kufiwa na mume ndio umegeuka ghafla kuwa jasiri? Kwa nini tunataka kuwa peti peti watu? Kwa hiyo ina maana ukiwa kwenye ndoa wewe sio jasiri. Ila jasiri ni pale unapofiwa. Wewe mwanamke jasiri kwa kuwa amefiwa. Ujasiri hauleti kwa kufiwa. Biblia inasema tusiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu mbele zake. Hili neno sio dogo la kawaida. Haijalishi gender, haijalishi status ya mtu na nini, connection ya mtu na Mungu. Unaposikia vijana wanafanya ujasiri, sio ukifiwa ndio unakuwa jasiri. Ni kauli za kudanganya. Unampeta peta aonekane ni jasiri, lakini anawaka ndani. Kwa sababu anamwambia, hey, umeshafiwa, huyu ni jasiri. Tapeli tu wa kauli zinazoonekana zamani. Utapeli tu. Kwa sababu sio kila mtu anayefiwa lazima akae hivyo hivyo. Biblia inasema kama hajafikia umri mkubwa, mashauri ya Mungu aolewe. Oh, nimebaki na Yesu wangu. Baada ya muda wanakuta kuna mtu ana taulo amejifunga. Huyo ndio ilikuwa Yesu wako wakati ule unasema. Lakini watu wa Mungu hawa eti nimebaki na Yesu. Kwa hiyo wakati ukiwa na mume ulikuwa na nani? Yaani wewe mpaka ufiwe ndio ubaki na Yesu. Ni kauli tu za kizushi. Wale walio kwenye ndoa wamebaki na nani sasa? Kwa hivyo Biblia inachokieleza, inaeleza dhambi inadanganya. Ina creep in. Ni living power. Ndio maana inayoweza ku counter attack is the word. Neno la Mungu li hai. And then it is powerful. Na linapenya mpaka kwenye mifupa na kugawanya hiyo yote iliyoko kile iliyoko mule ndani kwenye ile, inagawanya mpaka inajua makusudi. It's the word. Ndio maana Zaburi inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Yani neno ndio ambalo lina nguvu ya kuhold the movement of sin. Na anaeleza isipokuwepo kwa neno, kama halitakuwepo neno, dhambi inadanganya, ina creep, ina turn the heart from softness to hardness. Na hiyo ndio habari mbaya ya utendaji wa dhambi. Na inaanza stage one to another, step to another step, step to another step, without even realizing it. Mpaka tunajikuta mahara nimefunga macho, nimeziba masikio, nimefunga mdomo, nimefanya hiki. Paulo anaandika Hebrews kwamba make sure that you warn one another daily. Na kwa nini dhambi yatafuna? Yani leo hatuonyani, ni wanatukasa, hatuonyani. Unamuona shauri zake, dhambi inatukula na wewe unajua, tena wewe ndio unakuwa medium wa kupeleka information. Na Biblia inasema muonyane kila inapoitwa leo, ili mmoja wenu moyo wake usifanywe kuwa mgumu kwa sababu ya dhambi. Maana kama dhambi yatafuna hivi, maana yake hatuonyani sasa. Hatuonyani kwamba dhambi inadanganya, inaua, itatumaliza dhambi, kwa sababu itafanya moyo uwe mgumu, na ukishakuwa moyo mgumu, God can do nothing when the heart is hard. Ndio lugha anayozungumzia hiyo, tayari is a unpardonable sin. Dhambi isiyosameheka is because There is no room for the Holy Spirit. Na ndiyo maana ule mzao wa kusema nitaungama, nitatubu kesho, halafu nikiamka tena, bado Mungu mwenye rehema, tatubu tena. Kumbe hujui dhambi inafunga, inakaza spana taratibu taratibu mpaka nafikia hatua sitaweza kuacha nafasi kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema na Wakristo amkeni, onyaneni, kwa sababu dhambi ni mbaya, inafanya moyo kuja kuwa mgumu. Nipatie mfano, andika uone. Soma hizi aya 4 za mwisho. Illustration katika Biblia. Kwani mchukue tu Rutu. Kwenye Mwanzo sura ya 13, hebu soma ile aya ya 10. Uone stages of sin. Angalia vizuri vile alivyoenda. Mwanzo 13 na ile aya ya 10. Lot looked Sodom. Hebu soma usikie.
Aya ya 10 ya sura 13 nasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordan,
Anasema akainua macho yake. He saw Sodom.
ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora.
Yote lina maji. Kabla haijaharibiwa Sodoma.
Lilikuwa kama bustani ya Bwana,
He looked.
kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
So the first step, angalia, Lot looked Sodom. Angalia dhambi ilivyo. Sasa angalia stage zake zilivyo, inavyodanganya. Na aya 13 inasemaje? Sikiliza.
Aya 13, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana, juu ya Bwana.
Inasema walikuwa wabaya, wanafanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Kwa hiyo yeye alichokiona ni udanganyifu wa mali kiuchumi. Sodoma acha, ilikuwa kama bustani ya Mungu, but the dwellers of Sodom, evil people. Kwa hiyo in the first step aliiona. The second step, angalia udanganyifu wa dhambi. Nenda aya ya 12, the same chapter. Ya kwanza aliona, he looked Sodom. The second step, angalia udanganyifu when sin creeps in. Angalia inavyoenda. Hebu soma aya 12.
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya bonde lile.
Akakaa nchi ya Kanani, akakaa miji ya bonde kule.
Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma.
Ngoja, akafanyaje?
Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma.
Akajongeza. Alikuwa mbali, sasa akasqueeze nia. Angalia tu namna ilivyoanza. Mwanzoni alikuwa kama kidogo akili imo. Dhambi ni ajabu sana. Ni kama inakuvuta hivi. Karibu, karibu. Kwa hiyo mwanzoni alikaa mbali na miji ile, lakini baadaye Bwana akang'oa hema. Akaikaribisha karibu. Kwa hiyo akaanza kupata oxygen ya Sodom. Ikivuka inafika. Anasikiza Bwana kule kumechanganya. Hakuishia nia Sodom. Angalia sura ya 14 na ile aya ya 12. Angalia sura ya 14 aya ya 12.
Aya 12 nasema, wakamtoa Lutu
Inasema kwa mtoa Lutu
mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma
akakaa Sodom.
na mali yake,
Kwambia tu hapo. He looked Sodom. He moved his tent near Sodom. The second step. The third step, he lived Sodom. Kwa hiyo hakuwa tu nje ya Sodoma, akaona hii ni ujinga. Mazima dhambi inadanganya. Sema sisi mwanzoni ukiwa mbali unaviona da da da. Sogea. Utakuwa unang'oa mambo, unasogeza. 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 Kumbe kutokea kule mbali akajongeza hema hatua ya pili, ya tatu mazima Akakawa mkazi wa Sodoma. Sio tu hiyo, angalia vizuri sura ya 19 aya ya kwanza. Angalia step ile. Leo unajua ni rehema za Mungu za ajabu sana. Huyu mzee alikuwa anapotea mazima. Hebu soma, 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 soma. Aya 19, aya ya kwanza, sura ya 19.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Basi wakaja Sodoma jioni. Sasa ngoja, unajua ile lugha inayotamkwa pale mlangoni pa Sodoma, unaweza usijue ni nini, kwa sababu nani walikuwa wanakaa langoni pa Sodoma? Kwa sababu ya kujenga maeneo yanayozunguka, kama ni Iringa yote unajenga ukuta inazunguka, komea tu hapo, inazunguka, halafu business zote kwa zinafanyika langoni. Wafanyabiashara kutoka mataifa mengine hawakuruhusiwa kuingia mjini kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo walikuwa business soko lote unaipata kule. Kwa hiyo unataka bidhaa ni kule kwenye kule langoni. Na kwa sababu raia walikuwa wengi pia pale, matangazo ya taifa husika yalikuwa yanatangazwa langoni. Tatu, sio tu matangazo, maamuzi yalikuwa pia yanatolewa langoni. Na one of the reason kwa nini he was found there, he looked Sodom, he dwelt near Sodom. The third step, he lived Sodom. The nne, he ruled over Sodom. Mpaka akawa mtu mwenye cheo. The safetyness of sin. Kwa hiyo wakati Ibilisi anakuja kwa hawa vijana, alipromise good health. Na ilikuwa ni initial stage, na walikuwa wanapelekwa huku kote, usingepata na hii ndani hii aya zinazofuata kama hii, walikuwa wanaangushwa. Hata ukiangalia leo, dhambi ina promise uchumi mzuri, ina promise maisha yetu ya baadaye, ina promise habari za kutupatia amani, ina promise furaha. Lakini ukisoma Biblia inaeleza ya kwamba furaha ya Bwana ni kutenda mapenzi yake. Ukisoma ile Zaburi ya 40 aya ya 8, alafu ukisoma Zaburi ya 43 aya ya 4, ukienda bado kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 15 na ile aya ya 13, furaha na amani vinatoka kwa Bwana. Ukisoma Warumi sura ya 5 na ile ya 3 vinatoka kwake. Halafu pia unaona katika ile aya ya 3, sura ya 3 aya ya 30, unaona Yohana Mbatizaji anasema yeye hana budi kuzidi na mimi kupungua. Hiyo ndio furaha yangu. My happiness, my joy is to come down and allow him to be magnified before me. That is my position. Na furaha ya Bwana iko kwetu. Na Yesu akasemaje kwa wenye talanta 5 faida, talanta 2 faida? Anasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana. Biblia inasema kutenda mapenzi yako ndiyo furaha yangu, Bwana Mungu wangu. The joy, the real joy comes from faith. Kwa hiyo dhambi inatoa ahadi hewa feki. Iliwaahidi Adam to know good and evil. They end up knowing nothing. Ikapromise watu inawafanya kwamba utakuwa namna hii, wanakuwa captives. Inakuoffer liberty, you end up being a captive. Ina offer joy, you end up being sorrowful. Sin promises what cannot perform. Na kwa nini? Ni kwa sababu inaonekana inadanganya. Huyo mtu ukimwambia hamna, hata ukija kwenye upande wa mapambo tunayoweka yote haya, sin ina promise good looking, acceptance. Kwa hiyo acceptance to be pretty, to be cute, put makeup, put wig, put yani paka rangi, toga masikio, weka mikufu. Aya, unakuwa kama zimwi. Yani the safetyness of sin. Nisikizeni wakina dada, tunafika hapo kwa sababu dhambi ni danganyifu. Ndio maana akikwambia hapana, usiweke kucha za bandia, yenyewe inakwambia hakuna, inakupromise urembo, kupendeza. Huyu mtu anamwambia Mimi nitafanyaje ikiwa mtasimama mbele ya mfalme mkiwa hamna uso mzuri, ikiwa mpendezi? Yaani kupendeza ni kuvaa kimini, kupendeza ni kufanya hiki, kupendeza ni nisikize ndugu zangu wapendwa, ndio maana hata ukisikia mahubiri ya habari ya lifestyle ya Mwadventista which is come from the Bible, you keep on, unang'ang'ania kwa sababu it is deceitful. Na leo nina wito, because there is a point to say no. Say no. Hatuwezi kupendeza kwa kwenda gym. Vinginevyo Daniel na wenzake wangeenda gym. Siku hizo wanasema akiwa hivi na tumbo lenye mistari eti anakuwa good looking man. Yesu hiki na kile namna gani? Hatupendezi kwa kwenda hivyo sisi. Wala hatupendezi kwa panki, hatupendezi kwa hiki na kile. Sisi we are wonderfully made. Tuliumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa hiyo dhambi inatutaka tu kutudanganya ionekane kwamba tutakuwa warembo tukiwa hivi, tutakuwa warembo tukiwa hivi, tukinywa hii champagne, tukinywa hii energy, tukitumia hii tutakuwa watu fulani. Ina promise good health, good looking, future life, this and that. Promises joy, happiness which cannot be done. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta usione. Usione huyu ni binti wa watu, wazazi wamewekeza na ndugu wanajua aende vizuri, wewe unalala naye kwa sababu ya utamu wa kwenye ulimi, anatokea na ujauzito. Lakini jiulize, angelikuwa ni dada yako anayefanyiwa hivyo, ili ujue dhambi ilivyo mbaya. You can go further miles just to hurt other people because of fake joy. Ikiwa unadhani kulala na hawa wasichana ni jambo zuri, basi invite other young men to sleep with your sisters. Be a connector. Connect those people to your daughter, to your husband, to your whatever. Kama wewe kweli unaona ngono ni kitu kizuri kinachofurahisha, siunganishe basi wanatukasa wenzako kwa dada zako. Lakini dhambi inadanganya. Kwa hiyo ni mbaya, inaua, ni sumu kweli kweli, na inataka kumpindua Bwana, na kitendo hicho inatutenga na Mungu, maana tunakuwa wafu. Ila kwa nini tunaendelea? Huwa imekava, inakuja na ahadi kemu kemu za kusustain maisha, za kuweka mtu anakuwa sawa, hivi unavyoonekana ndio umekuwa mwenyewe. Inakupromise vitu vizuri sana mpaka ifikie hatua isibe kila kitu, itani moyo laini uwe moyo mgumu. Usisubiri ufike kwenye hiyo stage. Usifanye hivyo. Bali tumetoa moyo tuonyane, ili mmoja wetu asifanywe kuwa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi inadanganya na moyo ni mdanganyifu, na kwa sababu ina promise vitu vizuri, hatuwezi kuigundua mpaka imetumaliza. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo lina nguvu, lina ukali, ni nyundo, linafanya kila kitu ili dhambi iweze kutoka nje. Hii ndio sauti ya Mungu jioni ya leo. Ni kwangu na kwako. Inakuja ikiwa inang'aa, iko polished, inaonekana imebebea packages, na kumbe ni vilipuzi. Itanimaliza. Tunahitaji msaada wa Mungu kuweza kushinda.
Wale vijana walijua dhambi ni danganyifu. Waliwaletea msosi, lakini kumbe msosi ule hauhusiani kabisa na afya nzuri. Lakini Ibilisi alikuwa behind. Kesho utakuja kuona alikuwa chini. Ilikuwa alipue kila kitu kwenye uelewa wa Daniel, Mishaeli, Anania na Azaria. Lakini anapoleta hivi ni promises ya good health. Na ndio maana anapoleta kama ni music, worldly music, hybrid ameiweka, ina promise feelings, something that you hear, you feel good. Mpaka hata unaung'ang'ania ule muziki unaukomalia. Kuna wanatukasa hapo walishajua aina ya muziki mtakatifu, lakini wameukomalia. Wanasikia vizuri kwenye ulimi. Wanasikia vizuri. Kuna wanatukasa hapa mitindo yao ya mavazi ni mibaya, lakini wanaona kama ndio wanavuta usikivu wa watu, ndio wanaonekana wazuri, wanaonekana watanashati, wanaonekana warembo. Dhambi inaniahidi kuwa mtanashati, vile ninavyoonekana ovyo, halafu ndio naona kijana wa kiume mtanashati, mpaka watu wamefikia hawawezi kuvaa socks kwenye viatu. Ai, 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 ai. Wanavaa suruali don't touch shoe. Haya, yani inakuwa ni kituko yani, lakini ndio that's how I can look pretty, look good. Sin is deceitful. Leo jioni ya leo Mchungaji Temba ataomba kwa ajili yetu leo. Ikiwa kuna maeneo yoyote unaufahamu ukweli wote ambao Mungu amekuwa akisema na wewe huko nyuma, na hata alichokutudhihirishia kutukumbusha leo, na unaona kabisa una nia, unafahamu una vitu feki vya kutosha kwenye muonekano, unafahamu hivyo. Hata kama uwezi kukwangua leo, namaanisha tu ya kwamba your mind is already turned. Unaweza ukawa umeweka rangi kwenye kucha, unaweza ukawa una wigi, ni kwa sababu tu yani dhambi inadanganya yeyote. Lakini Mungu kwa wema wake analeta ukweli. Napata ushindi jioni ya leo. Simama tu pale ulipo, unafahamu kuna struggle ya dhambi unaopambana nayo, na wakati mwingine ulikuwa unaona kabisa huenda hii hakuna namna nyingine, kumbe ilikuwa inakudanganya. Hujaenda that far ambayo moyo hauwezi kusikia sauti yake. Jitoe kwa Yesu jioni ya leo. Tafuta msaada huo jioni ya leo kwa Yesu. Tembea tu uje hapa bila kujali ukoje kwa sasa, ila kilichobadilisha maishani mwako. Hilo tu ndio mshukuru Bwana kuhusiana your attitude towards sin, attitude towards what is good and happiness, towards what is something good looking, something whatever. Your heart is now changed because of the word of God. Come the way you are right now, because God has spoken to you. Join tu wanatukasa. Ikiwa kuna kitu ambacho Bwana amefanya maishani mwako na unasema asante Yesu kwa sababu hiyo, kwa kunitoa mzigo huu, now I commit my life to you. Njoo tu hapa. Tembea tu. Kama wewe umekuwa mtu wa kuvaa nguo fupi, maana yake ni kwamba umeamua sitaendelea maishani mwangu, taendelea kubadilisha na badilisha na badilisha, nifanye ninavyotaka. Nilikuwa nafanya hiki hivi, nilikuwa naweka wigi, haitakuwa sehemu ya maisha yangu tena kabisa, kwa sababu nimegundua dhambi inanidanganya, inaonekana hivi ndivyo naonekana mrembo, kumbe hamna lolote inanidanganya, na ni neno la Mungu tu linaweza kuniexpose namna hiyo. This is the time to stand firm in faith, is to act upon the revealed will of God. Pastor Temba, karibu.
Basi kila jicho likiwa limefungwa na kila kichwa kikiwa kimeinamishwa, mweleze Bwana ukweli wako pale ambapo unapungua. Neno la Bwana linatueleza katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 6 ya kwamba utakaso unapatikana kupitia mambo makubwa mawili ambao ni rehema ya Mungu pamoja na ukweli. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ukweli umezungumzwa, umegusa mioyo yetu. Hebu mueleze Bwana kile ambacho umekuwa ukikifanya lakini Zimekuwa siku zote ukikifanya hazikuachii, na kwa hivyo umekuwa na tabia ya kupotezea. Na neno la Mungu liko wazi, linasema ya kwamba anayedharau hatia ni mpumbavu. Hebu mueleze Bwana, mueleze Bwana kile ambacho unakifanya si salama. Zungumza na Bwana. Taja mwenendo fulani ambao unaona sio mzuri, mwambie Bwana. Endelea kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, umezungumza nasi jioni ya leo. Asante sana kwa kumtumia mtumishi na rafiki yako Pastor Semba. Neno hili limegusa, maana ni kweli, ni kweli ambayo kwayo kupitia rehema kutoka kwako ambao tunaiomba Bwana tuhurumie, ili hatimaye tupate utakaso. Maana wito uliotupatia ni wa kujitakasa na uchafu wote wa ndani na wa nje, tukiuelekea utakatifu katika kukucha wewe. Bwana, hakuna udhuru kwa habari ya dhambi yoyote. Tunaomba Bwana utuhurumie. Tunaomba Bwana utusaidie. Tunaomba Bwana utufungue. Kifungo kimekuwa ni kitu ambacho kinatutesa, ambao tunataja jina lako Bwana, imetosha. Tunaomba msaada wako. Saidia vijana hawa, tusaidie sote tunaosimama na kupata ujasiri wa kusema kweli zako Bwana. Unapotutazama, hata na watu wakitutazama, itoshe Bwana kuonekana watu waliotakaswa ndani na nje. Asante kwa sababu tunaona ukienda kufungua tabia sugu ambazo zimekuwa ni sehemu ya mwenendo wa vijana hawa, ambao wamekuwa ni sehemu ya mwenendo wa kila anayesikia. Asante Mungu kwa sababu kupitia somo la leo unakwenda kutufanya na kutuwezesha kufanya tofauti katika mienendo yetu. Asante kwa sababu Bwana utaendelea kuinuliwa. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Asante kwa sababu unakwenda kufanya vijana wa TUCASA kuwa mabalozi wazuri kwa wenzao, wakiwa ni nuru na watu wakiwaona wanamuona Yesu katika maisha yao. Endelea kumtumia na kuweka maneno yako. Mpatie ujasiri wa kuzungumza maneno yako rafiki yako Pastor Semba, na watu wako wanapozidi kuguswa, Bwana ukatubadilishe sote. Ni ombi letu kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki sana.